Unastahili ewe Mesia, unastahili kuabudiwa, unastahili tu, unastahili kusujudiwa, unastahili ewe Mesia, unastahili kusujudiwa, unastahili tu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Bwana, unastahili kuinuliwa, unastahili tu, unastahili kuinuliwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuinuliwa, unastahili tu, unastahili kuinuliwa, unastahili ewe Bwana, unastahili kuinuliwa, unastahili tu, unastahili tu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuinuliwa, unastahili tu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Bwana, unastahili kuinuliwa, unastahili tu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili tu Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuinuliwa, unastahili tu. Mungu wetu wa majeshi, tunakuabudu asubuhi ya leo. Pokea sifa zote na ibada, mwana wa Mungu aliyo hai. Ni wewe Bwana uliyekuweko nyakati za kale mpaka wa leo. Ni wewe Bwana unayetawala, ni wewe Bwana unayenena, ni wewe Bwana unayefungua, ni wewe Bwana unayebariki. Asubuhi ya leo tunasongea miguuni pako, Mfalme wa falme, tunakualika katika jina la Yesu Kristo. Mwenye rehema na mamlaka ni zako peke yako Bwana, ndiwe tunasongea kwako. Kwako Bwana ndipo pana uzima, kwako Bwana ndipo pana neema. Tunakualika asubuhi ya leo Dadi, ukatutakase Roho wa Bwana, ukatuelekeze Roho wa Bwana, ukatufungue Roho wa Bwana mahali tulipokata tamaa. Asubuhi ya leo Bwana tunakualika ukaenende nasi Bwana wa mabwana. Tunakualika Roho wa Bwana asubuhi ya leo Mtakatifu, ukatuangazie Baba, ukatuatamie Roho wa Bwana, ukatuangazie Mtakatifu, ukatuangazie mwenye uweza, ukatutengeneze njia Baba, mahali ambapo panaonekana hapana njia. Asubuhi ya leo Mtakatifu, tunakutangulisha Baba, tunakutanguliza wewe, tunakutanguliza Roho wa Bwana, ukatutangulie Mesia, tunakutanguliza wewe, ukatuangazie Baba, tunakutanguliza wewe, ukatuatamie Roho wa Bwana, tunakutanguliza wewe, ukatuangazie Mtakatifu, tunakutanguliza wewe, ukatuatamie Roho wa Bwana, tunakutanguliza wewe Mesia, ukanene nasi asubuhi ya leo. Najua jeshi limeshajipanga kinyume na maisha yetu Bwana wa Bwana. Asubuhi ya leo ninakusihi Bwana, popote tunaposimama Bwana, popote tulipo asubuhi ya leo, ni kwa kuwa Bwana unaweza kila kitu. Naomba rehema zako zikatuangazie, kibali chako Bwana kikatuangazie, tujapotoka katika vyumba hivi na kwenda kutafuta vibarua, wengine kwenda katika biashara, wengine kwenda katika maafisi zao. Naomba Bwana kibali chako, naomba Bwana uweza wako ukatutangulie Baba. Bwana neema yako Mesia ikatutangulie, mwana Mungu uliye hai, ikatuangazie Baba asubuhi ya leo. Roho wa Bwana, tunakualika mwenye mamlaka, tunakualika mwenye uweza, ututangulie Bwana wa mabwana, tusaidie Bwana wa mabwana, tuangazie Bwana wa mabwana. Mwenye neema na mamlaka ni wewe, mwenye uwezo na nguvu ni wewe, tuangazie Bwana wa mabwana, tusaidie asubuhi ya leo Roho wa Bwana, tuwatamie asubuhi ya leo, tuongoze asubuhi ya leo, tuponye asubuhi ya leo Baba, ni kwa kuwa ni wewe unaweza. Tuangazie asubuhi ya leo, tusaidie, ni wewe unaweza, tuwatamie, ni wewe unaweza, katika jina la Yesu. Rehema na fadhili zako Baba zikatutawale Bwana mabwana. Tunaikabidhi siku yetu mbele yako Bwana mabwana, ikawe ya manufaa, ikawe ya baraka, ikawe ya uweza mkuu katika jina la Yesu. Neema ya kuendelea ikatukalie asubuhi ya leo, neema ya kushinda Baba ikatukalie Roho wa Bwana, neema ya kufanikiwa ikatukalie asubuhi ya leo, neema ya kuinuliwa viwango ikatusaidia asubuhi ya leo, neema ya kushinda dhambi ikatusaidia asubuhi ya leo, neema ya kung'aa katika mapenzi yako ikatutunukia wema wa leo katika jina la Yesu. Kama vile umeahidi kwamba utawaacha Israeli, naomba Bwana asubuhi ya leo ukatuwatamie Baba, ukatuwatamie Roho wa Bwana katika jina la Yesu. Tuangazie mwenye neema, tuangazie mwenye uweza, tuangazie mwenye mfalme. Nguvu na mamlaka ni wewe. Tuangazie Roho wa Bwana, tuangazie Mungu wetu, tuangazie Baba, tuangazie Jehova Eligibo Shalom, tuangazie Roho wa Bwana, tuangazie Mungu wetu, tuangazie mwenye neema, tuangazie mtakatifu, tuangazie Bwana mabwana, ni kwa kuwa ni wewe unaweza. Tuangazie Roho wa Bwana, tuangazie mtakatifu, unatawala Baba, tuangazie Bwana mabwana katika jina la Yesu. Tuangazie Roho wa Bwana, tuangazie mwenye mamlaka, tuangazie mtakatifu, tuangazie Bwana mabwana. Enenda mbele zetu Bwana asubuhi ya leo Mfalme, hatuwezi bila wewe. Tunaitisha kibali, tunaitisha rehema, kibali chako Bwana kituangazie Baba, kibali chako Mesia kituangazie Baba, kibali chako Bwana mabwana kituangazie Dadi, kibali chako Mfalme kituangazie Bwana, kituangazie Mesia, kituangazie Baba, kibali chako mwenye rehema kituangazie asubuhi ya leo, kibali chako Mfalme kituangazie asubuhi ya leo, kibali chako Baba kituangazie asubuhi ya leo katika jina la Yesu, kituangazie asubuhi ya leo, kibali chako Bwana kitutawale asubuhi ya leo, kituangazie asubuhi ya leo katika jina la Yesu, jina lenye mamlaka na nguvu, kitutawale asubuhi ya leo, popote tutakapokanyanga tukapate kibali, tukapate kibali katika jina la Yesu. Popote nyayo zetu zitakapokanyanga tukapate kibali, tunapouliza kazi tukapate kibali, tunapobisha malango tukapate kibali, tukapate kibali Baba katika jina la Yesu. Tunapotafuta kile hatuna tukapate kibali, tukapate kibali asubuhi ya leo. Roho wa Bwana, kibali chako Bwana ndio tunaitisha, neema yako Bwana ndio tunaitisha asubuhi ya leo. Mwambie Bwana, ndio najua natoka naenda kazini, naomba kibali chako Bwana wa mabwana, mumo wako Mwĩai, neema yako, neema yako, neema yako, neema yako. We are commanding our morning, O Lord. Tunazungumza na siku ya leo kwamba ikatupe vile vilivyopotea, kwamba baraka zetu zikatapikwe asubuhi ya leo. Maandiko inaniambia asiyekuwa ndani yako hafanyi lolote. Tunatamani tutembee na wewe siku ya leo. Mapenzi yako Bwana yatimilike kwetu. Mapenzi yako Bwana yatimilike kwetu. Mapenzi yako Roho wa Bwana yatimilike kwetu. Mapenzi yako Mtakatifu, mapenzi yako pekee, mapenzi yako yenye mamlaka na uweza, mapenzi yako pekee yake Wewe Bwana ndiwe unaweza. Mapenzi yako yakatutawale asubuhi ya leo. Najua kuna matakwa ya mwanadamu tayari. Najua kuna usemi wa mwanadamu tayari. Najua kuna maneno ya mwanadamu tayari. Lakini Bwana, mapenzi yako yatuatamie, yatuatamie asubuhi ya leo. Alipo Bwana, yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Tembea na Bwana asubuhi ya leo ufanikiwe. Ongozwa na Bwana asubuhi ya leo ufanikiwe. Mkabidhi Bwana siku yako ufanikiwe leo. Mkabidhi Bwana siku yako ufanikiwe. Mkabidhi Bwana siku yako umuone Bwana. Mkabidhi Bwana siku yako. Mkabidhi Bwana njia zako. Mkabidhi Bwana asubuhi yako. Mkabidhi Bwana asubuhi yako. Mkabidhi Bwana asubuhi yako asubuhi ya leo. Hallelujah. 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 Bwana, tunakutamani kila saa, kila dakika. Tunakutamani kila kunapopambazuka. Tunakutamani Roho wa Bwana. Tunakutamani mwenye uweza. Tunakutamani Roho mwenye mamlaka. Ni wewe wa kuabudiwa. Bwana, tunakukabidhi siku yetu, uende nasi. Siku ya leo, Jumatatu ya leo, enda nasi. Wiki hii mikononi pako tunaiweka Mesia. Mikononi pako Roho wa Bwana tunaweka wiki yetu. Wiki hii Bwana ukauatamie neema yako Bwana ikatulinda na kutuangazia. Wewe ndiwe nuru ya ulimwengu. Wewe ndiwe nuru ya ulimwengu, Bwana wa mabwana. Ni wewe unaweza, Mtakatifu. Tumulikie asubuhi ya leo kule kuliofiche. Mitego iliyofichika Bwana fichua. Njia zilizofungika Bwana fungua. Ni wewe Bwana unaweza. Wewe ndiwe nuru ya ulimwengu. Ni wewe Bwana. Wewe ndiwe unaweza, Roho wa Bwana. Wewe ndiwe unaweza, Mtakatifu. Wewe ndiwe unaweza, Roho wa Bwana. Ni wewe pekee unatawala. Ni wewe pekee unafungua, Mesia. We surrender our day mikononi pako. Mikononi mwako tunaiweka siku ya leo. Baba, tunaweka asubuhi mikononi pako. Asubuhi ya leo Roho wa Bwana kwako tunaiweka.
Tunaiweka kwako mwenye mamlaka na uweza. We surrender our day, we surrender our day. Uliopanga kwetu yanatimilika. Uliahidi kuokoa Israeli, hata ingawa ulionekana kuchelewa, uliokoa. Uliahidi Sarai mwana, ingawa ulionekana pia umechelewa, ulimpa mwana. Ni wewe Bwana wa kuabudiwa, ni wewe Bwana wa kuinuliwa, ni wewe Bwana wa kuabudiwa, ni wewe Bwana wa kusujudiwa, ni wewe Bwana wa kuabudiwa. Siku yetu tunaileta mikononi leo Bwana, siku hii tunakukabidhi mbele zako Roho wa Bwana. Bwana, hatuwezi bila wewe. Kuna mengi tuliyong'ang'ana pasipo uwepo wako na tukaanguka. Kuna vile tulivyoenda tusipokutegemeana tukajikwaa. Maombi yangu asubuhi ya leo yafike kwako. Hata zingine ni biashara tuliweka bila kukujua. Hata zingine ni ndoa Bwana tulianza bila kujua. Tulianza tu bila kukutangulisha. Bwana, unapozuru wengine usitupite asubuhi ya leo. Unapozuru wengine usitupite Baba. Unaponena na wengine usinipite. Usitupite asubuhi ya leo Roho wa Bwana. Unapozuru wengine usinipite. Unapozuru hao wengine usinipite Roho wa Bwana. Unapozuru hao wengine Bwana wa mabwana, unapowazuru tu usiniache Bwana. Unapowazuru Baba usiniache. Unapotembelea waimbaji usiniache. Unapotembelea wenye biashara usiniache. Unapotembelea wachungaji usiniache. Unapotembea kwa wale wanaokungoja kwa hamu na gamu, na mimi Bwana usiniache asubuhi ya leo. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Moyo uliobondeka utadharau. Moyo uliobondeka utadharau. Moyo uliobondeka utadharau. Maombi yangu yafike kwako, Bwana, maombi yetu yafike kwako asubuhi ya leo. Maombi yetu yafike kwako Bwana wa mabwana. Kuna watu tumeng'ang'ana Bwana tukashindwa. Kuna watu tumejaribu kusonga lakini tumeshindwa. We have tried our best, O Lord. But I beseech you this morning, O Redeemer, may we abide in you this morning. May you hear our cry, O Lord, this morning. May you hear us this morning, Redeemer. We are nothing without you, O Lord. We are nothing without your mercy. We are nothing without you, Redeemer. We are totally nothing without your power. Wengine tumelemewa na maisha Bwana, hatuwezi bila wewe. Wengine tumetengwa kama yule mwanamke alikuwa anatokwa na damu. Wengine tumetengwa kama yule mwanaume amekaa miaka 38. Wengine tumekufa kama mwana wa Yairo. Mesia Bwana, hatuwezi bila wewe. Wengine biashara zetu ziliisha Baba. Wengine ndoa zetu ziliisha. Wengine maisha tunayoishi yananuka Mesia. Tutaenda wapi pasipo neema yako? Tutaenda wapi pasipo uzuri wako Bwana wa mabwana? Tutaenda wapi Bwana usipotusaidia? Tuliowadhamini walitutoroka. Tuliodhani ndio watatusaidia walikimbia. Wale tuliotegemea katika serikali walituepa. Wewe ndiwe njia ya uzima. Tuende wapi Bwana? Usipotusaidia tuende kwa nani? Tuende kwa nani huduma hii isimame? Tuende kwa nani hii ndoa ambayo imevunjika jana isimame? Tuende kwa nani Bwana tupate wokovu wa mioyo yetu? Baada ya maisha haya usoni, tunajua kuna mahali ulituahidi utatupeleka. Tutaenda kwa nani? Tutaenda kwa nani usipotusaidia? Tuende kwa nani Bwana wa mabwana? Ni wewe Roho wa Bwana unaweza. Oh, ni wewe unaweza. Kuna mtu amekata tamaa hapa Bwana, akiangalia mbele na nyuma hakuna kitu. Usipomsaidia Bwana, aende kwa nani? Ataenda wapi mwana wa Mungu? Msaidie asubuhi ya leo. Saidia huyu mama Baba. Msaidie Bwana, msaidie. Msaidie asubuhi ya leo Mesia. Msaidie Baba. Kila masaa na popote anapouliza biashara, popote anapobisha akiuliza job, wote wanamwambia lazima wape mwili wao. Bwana msaidie asubuhi ya leo. Baba msaidie. Saidia huyu kijana mdogo anapotelea. Anapotea Bwana msaidie. Saidia wa vijana Bwana wa mabwana. Msaidie Bwana wa mabwana. Msaidie Roho wa Bwana. Oh, msaidie asubuhi ya leo. Saidia huyu ambaye amenyimwa kazi. Qualifications ndio anazo, lakini ni kwa sababu ana pesa ya hongo amenyimwa kazi. Bwana, neema yako ikamtetee, neema yako ikamuongoze. Tetea huyu Bwana, anafungwa bila sababu. Kuna huyu amewekelewa kesi Baba, ameambiwa alifanya na hakufanya. Hata wewe unajua hakufanya. Msaidie asubuhi ya leo Dadi, msaidie akiwa katika huo utumwa. Msaidie Bwana, simama mwenyewe, simama mwenyewe mbele, Simama mwenyewe Mesia, simama mwenyewe Dadi. Kuna wale walionewa wakaambiwa sasa hakuna ndoa tena, ni kwa sababu ya masengenyo na vitu vilivyonenwa, ni kwa sababu ya wale walioingililia ndoa zao. Oh Bwana, ninakuomba usiruhusu Bwana wanao waangamie, usiruhusu Bwana kanisa lako liangamie. Kuna mtu alidhulumiwa hapa akaacha mambo ya wokovu. Bwana msaidie asubuhi ya leo, uliyemtokea Musa Baba, asubuhi ya leo I surrender these people unto you. I surrender myself unto you. I surrender this church unto you. Bwana, toka mbele yao, tokea mbele yao Mesia. Tazama, kuna wale Balaamu amenunuliwa, Balaamu ametumwa kuja kuwalaani, Balaamu amepewa pesa, amekubali awalaani. Bwana, malaika wazuilie laana, awazuilie mikosi Baba, awazuilie mikosi, awazuilie mikosi Bwana. Kila siku Balaamu amekuwa akinena baraka, lakini sasa amenunuliwa, lakini sasa amebadili. Naomba Bwana uwatetee, uwatetee Bwana. Kuna wale waliotamkiwa ajali, watetee Roho Bwana, watetee mwana wa Mungu aliyo hai, watetee Mesia, watetee Bwana wa mabwana, watetee Mtakatifu. Kuna wale walifukuzwa makwao, kuna wale waliambiwa wasionekana. Na kupenda sana moyoni. Bwana watetee asubuhi ya leo. Umeangikwa msalabani, Bwana tutetee. Najua kwa wengine itaonekana kama mzaha, lakini mimi na huyu mmoja anaamini tunakuita ututetee. Mimi na huyu amechukua nafasi yake ya kusikilize tu Bwana ukinena. Tutetee asubuhi ya leo Bwana. Milima hii hatuwezi bila wewe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau, moyo uliobondeka utadharau. Kuna wale Bwana tulianza na spidi kubwa. Kuna wale Bwana wamepunguziwa spidi. Kuna wale Sisera anatutesa. Wewe ndiwe baba yangu, wewe ndiwe baba ya wanyonge, wewe ndiwe baba ya yatima. Sijui Bwana namlilia nani asubuhi ya leo, lakini Bwana kuna huyu analia, kuna huyu analia asubuhi ya leo. Amejaribu ndoa imeshindikana, amejaribu kujenga imeshindikana. Ndiyo kazi anafanya kama mwana punda, lakini hakuna kitu anavuna, hakuna kitu anavuna. Ni kwa sababu ya maneno ya mwanadamu, ni kwa sababu ya kipimo ya mwanadamu. Oh, asubuhi ya leo Bwana nisikie. Naomba tu kama vile Musa ameomba kwa Israeli, naomba tu asubuhi ya leo Dadi. Bwana mimi ninakuomba, ninakuomba Dadi asubuhi ya leo. Naomba tu Bwana tukumbuke. Oh Bwana tukumbuke. Oh Bwana tukumbuke. Mioyo iliyobondeka hutaiacha. Mioyo iliyobondeka hutaiacha. Kuna wale tumezaa watoto, watoto wetu wanapotea, wengine wamekuwa mashoga, wengine wameingia kwa ulesbian. Oh Bwana tutetee, Bwana tutetee. Kuna huyu amekuwa mateka wa masturbation. Bwana, sio kwa kupenda kwake, ni shetani amemvamia, sio kupenda kwake Bwana. Huyu ni mwana mzuri, amevamiwa Bwana. Mtetee asubuhi ya leo. Oh Bwana mtetee, oh Bwana mtetee, mtetee Bwana. Moyo wangu nakutamani, Tu kama unanisikia, haijalishi your denomination, nataka tu mwambie Bwana, niko hapa. Hata kama utamwambia mambo mengi, mwambie tu Bwana, niko hapa na ninakutamani asubuhi ya leo nitangulie. Kila siku Balaamu alikuwa anasimama anabariki Israeli. Yakafika majira wakavamiwa na mtu alikuwa anaitwa Balaki. Balaki akawa adui mkuu wa Israeli. Akiangalia anauliza, kwa nini hawa watu wanaendelea? Kwa nini wanafanikiwa? Basi akamfahamia mtu alikuwa anaitwa Balaamu, akampa pesa. Sababu Balaamu alikuwa nabii wa Mungu. Alikuwa mtu ambaye Bwana alikuwa anamtumia kubariki Israeli. Alipomfahamia akamwambia, njoo nakupa pesa hizi uende unilaanie Israeli. Balaamu akatoka akachukua zile pesa akatoka aende kulaani Israeli. Alipokuwa njiani kwenda kulaani Israeli, punda aliyekuwa amebeba Balaki akasimama na akawa sasa hawezi endelea na hiyo safari. Balaamu akamtandika vibare. Alipokuwa anamtandika, sauti ikasikika ikitoka kwa punda ikimuuliza, mbona unanipiga leo? Have I not been faithful to you each and every moment nikikubeba? Maandiko inasema malaika wa Bwana alisimama mbele akazuilia Balaamu, akazuilia Balaamu. Na kuombea popote ulipo asubuhi ya leo, Balaamu aliyelipwa kuja kuharibu maisha yako, malaika asimame mbele na kumpinga. Malaika asimame mbele na kumpinga. Kila Balaki alichoandika katika maisha yako na anga yako, asubuhi ya leo ni ombi letu kwa umoja kwamba ndio walisimama na kunena, lakini definitely hawatafaulu. Malaika aliyetetea Israeli mwenye upanga tayari, huyo malaika asimame na kukutetea. Huyo malaika asimame na kutetea hiyo biashara. Huyo malaika asimame na kutetea huyo mtoto. Huyo malaika asimame na kutetea huyo mume. Huyo malaika asimame na kutetea huyo mke. Huyo malaika asimame na kukutetea. Hautalazwa katika vitanda vya magonjwa. Hautapoteza kile Bwana alichokupa. Hautaangamia vile walivyonena. Hautakufa bali utaishi. Hautaangamia bali utaendelea. Ni kwa sababu ni Bwana amenena. Popote paliponenwa laana, kuanzia asubuhi ya leo pakawe ni baraka. Kuanzia asubuhi ya leo pakawe ni baraka, katika jina la Yesu Kristo. Popote uliponenewa mwisho, na nena kuanzia leo pawe mwanzo, paonekane mwanga wa kuendelea, paonekane mwanga wa kuinuliwa, paonekane mwanga wa kusonga mbele, katika jina la Yesu, jina lenye mamlaka na uweza. Nenda na ukafanikiwe. Roho wa Bwana ajidhihirishe kwako, akutetee na akufanikishe. Huyo malaika ambaye ana uwezo wa kuzuilia, Balaki alijua sasa nimemalizana na Israeli, lakini akiwa tayari kabisa kulaani. Maandiko inasema hata baada ya Balaamu kuzuiliwa, hakusimamia hapo, aliendelea mpaka akafika kwa Israeli, akapanua kinywa kulaani. Lakini neno la Bwana linaniambia alipokuwa anapanua kinywa kulaani, alikuwa anajikuta amebariki. Yeyote atakayesimama mbele yako asubuhi ya leo akinena kuanguka, Bwana mconfuse, apate amenena mwinuko wako. Yeyote aliyemeza baraka zako, Bwana mconfuse asubuhi ya leo, akazitapike, akazinene opposite ya vile alivyotarajia. Ni kwa kuwa Bwana anaishi, kwa kuwa Bwana anatawala. Uko hapa unaumia, uko hapa unaumwa, Uko hapo umengojeka. Bwana Yesu, naombea kila aina ya magonjwa kuanzia leo, iwe ni ukimwi, iwe ni kansa, iwe ni nini, natangaza kwa jina la Yesu. Iwe ni kifafa, na kuamuru wewe diseases, kuanzia sasa, I command you in the name of Jesus, lose this body, ondoka ndani yake na usiwe onekana tena, usirudi tena ndani ya maisha yake, na kuamuru kupotea, na kuamuru kutokomea, na kuamuru kuhangaika ukiacha maisha yake katika jina la Yesu. Every spirit of devil iliyotumwa kinyume na watu hawa, inaowatesa kila saa, inaofunga baraka zao, I command you, loose now in the name of Jesus Christ. Loose them now in the name of Jesus Christ. Ondoka katika maisha yao na ukawape neema ya kuendelea. Naomba neema ya Bwana ikakubebe. Naomba neema ya Bwana ikakusaidie. Naomba neema ya Bwana ikakutetee. Neema ya Bwana ikuongoze. Neema ikufanikishe. Neema ikuatamie. Neema ikuhifadhi. Neema ikuangazie. Neema ifanye njia. Neema isababishe upendwe. Neema ikupende tena. Neema ikubebe tena katika jina la Yesu Kristo. I bless you as you go. I bless you as you get in. In the name of Jesus Christ. Nabariki miguu yako popote itakapokanyanga ipate baraka, ifanikiwe na ione ushindi wa Bwana. Malaika anayejua kutetea watu wake akutetea asubuhi ya leo, akufanikishe popote uendapo. Unatoka kutafuta kazi, toka neema ikakuangazie. Unatoka haujui popote uendapo, lakini unatamani Bwana akutembelee. Toka uende na neema. Yesu anayeona katika siri ya kuatamie. Kuna mambo mengi umejaribu ukaanguka. Leo enda ujaribu. Bwana akupe neema ya kufanikiwa. Chochote uliojaribu na ukafeli, asubuhi ya leo Bwana akupe kuifanya na kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Kuna Mungu anayeona katika siri, akuone, akuangalie kwa macho ya huruma, akutetee, akushindanie, akuepushe na mabaya, akuepushe na majanga, akuepushe na maneno yao, akuepushe na kila neno mbaya iliyonenwa kinyume cha maisha yako. Huenda hata mengine fikiria ni kawaida, ukafikiri tu haya maneno amenena ni sawa, lakini kumbe ndio inakutesa mpaka wa leo. I bless you as you go in the name of Jesus Christ. Bwana akubariki. Wako Mchungaji Joshua na hudumu na Shalom Miracle Church hapa Nairobi. Uko maeneo ya Nairobi, unapenda kututembelea, karibu sana na Bwana akubariki. Nataka uchukue simu yako tunapotamatisha ibada hii. Nataka uchukue simu yako ujitolee sadaka yoyote, hata kama ni shilingi 10. You agree with me, tukubaliane katika ibada hii tumeifanya. Hata wale tuko hapa katika ibada tunainuka, hata mimi mwenyewe I must agree with this grace kwamba nimekubali asubuhi ya leo niingie katika level ingine katika jina la Yesu Kristo. I want to share my number with you. Unataka kusimama na huduma hii, I want to share the number with you. Na zaidi ya yote Bwana akubariki. Sijaona mwenye haki wa Mungu ameachwa, na kama hajaachwa hata wewe hautaachwa katika jina la Yesu Kristo. Unaweza andika hiyo namba mahali, 0714 21 50 70, 0714 21 50 70, 0714 21 50 70. Bwana awabariki kwa chochote kile ambacho mmehusika katika ibada hii kuifanikisha na kufika mahali imefika. Mungu anayeona katika siri awabariki, apanue mipaka yenu, muitwe wabarikiwa, muinuliwe viwango vingine, kamuone Yesu wa mbinguni. Kuna kitu umefanya tu ikawa point of contact. Robert, Mungu afungue njia zako, akushindanie. Maureen, umuone Mungu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Neema inaonena, inaotiririka, damu ambayo imebubujika pale Golgotha ikushindania asubuhi ya leo. Umuone Mungu wa majeshi akikutetea.
akikushindania. Baba, nakushukuru kwa ajili ya sadaka hizi, zipokee asubuhi ya leo. Yesu, unajua kubariki. Ulibariki mtumishi wako Kornelio, alikuwa anatoa sadaka tu kwa watu kama mimi, hakuna mmoja amewahi leta mbinguni, but it came a time ukamkumbuka na ukatumana kwake kwamba dua zimesikika na kwamba kile Bwana amekuwa akitoa kimeonekana kwako. Naomba Bwana hawa wakafanikiwe, wakaone ushindi wako, kawainue zaidi, kawatetee na kuwahifadhi. Roho wa Bwana ni wewe unaweza, washindanie na waokoe, waepushe na majanga yote na kuzimu isiwaone. I bless them, I cover them by thy blood. In Jesus' name I pray. Bwana wasaidie, awafanikishe popote pale mwendapo, endeni mkauone uzima na ushindi wa Bwana. Neema ya Bwana ambayo inatawala milele iwashindanie, mkaione kila siku na mkaione kila saa. Tukutane katika ibada ya jioni ya saa 4 kamili katika mtandao huu tu wa Grace Home, na tukutane kesho asubuhi na mapema saa 12 tuweze kubariki na kucommand blessings upon our day together. I love you all. God bless you. Hiyo ni namba pia unaweza kuzungumza nami, pengine unasema mtu wa Mungu, naweza penda tuzungumze mawili. That is the same same number that you can use. Kuna Mungu anayeona katika ulimwengu wa siri, akuone asubuhi ya leo na akubariki. Nawapenda bure, nawapenda na akubariki. Nawapenda bure, nawapenda. Oh, go and try today. Yesu awabariki. Nawapenda wote. Kwa heri ya kuonana na msiwahi pungukiwa, msiwahi kosa lolote. Tukutane kesho saa 12 na tukutane leo usiku saa 4 kwa ajili ya kunena makuu na utukufu ambao Bwana ametunenea. Bye bye, I love you all. Bwana ametunenea. Bye bye, I love you all.